Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Singida Fountain Gate imekuwa ni timu ambayo imesajili vizuri msimu huu na hatuna wasiwasi na pre-season, tumefanya pre-season nzuri, lakini hatujaridhika sana na mwanzo wetu kwenye ngao ya hisani ambayo tulifanya pale Tanga ambapo tulimaliza nafasi ya nne, lakini vile vile Confederation Cup, yes, tumequalify kwa second round, lakini kama club hatujaridhika na performance ile, lakini vile vile bado hatujaridhika na mwanzo wa ligi. Tumecheza mechi mbili nyumbani na mechi zetu zote mbili tumepata sare. Kwa klabu kubwa kama ya kwetu, tunadhani kwamba hayo sio matokeo ambayo tunayahitaji. With the investment ambayo tumeiweka, hatudhani kama ni matokeo tunayohitaji. Kwa hiyo tuliamua kuingia sokoni kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu ambaye anaweza akaleta mabadiliko makubwa, mwalimu ambaye anafanana na klabu kubwa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo napenda kwa taarifa rasmi kwamba tumepata mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye anafanana na Fountain Gate, mwalimu mwenye experience kubwa sana kwenye soka la Afrika, Coach Ernst Middendorp ambaye tutampa nafasi ya kuongea baadaye kidogo. Coach Ernst kwa asili yeye ni Mjerumani, is coming from Germany, lakini amekuwa Afrika kwa zaidi ya miaka 20 na miaka 18 akiwa kwenye ligi kuu ya South Africa. Amekuwa mwalimu wa Kaizer Chiefs kwa vipindi viwili tofauti, lakini vile vile amekuwa mwalimu wa Moroka Swallows kwa kipindi kirefu, amefundisha Chippa United, Free State United. Hizi ni klabu kubwa zinacheza ligi kuu ya South Africa na yeye amekuwepo pale kwa kipindi kirefu, kwa hiyo anafahamu soka la Afrika. Lakini kabla ya kujiunga na kwenda South Africa amefundisha kwa kipindi kirefu Asante Kotoko ya Ghana na vile vile kwenye Bundesliga amewahi kufundisha kwenye ligi ya kule. Kwa hiyo ni kocha ambaye tunadhani ana uzoefu mkubwa na naamini kwamba anakwenda kutuletea mabadiliko makubwa. Lakini katika majadiliano na yeye tukaona kuna haja ya kuimarisha benchi la ufundi, sio peke yake. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba aje na kocha msaidizi ambaye hayupo hapa lakini atatujoin soon. Atakuja siku ya Monday next week, tutakuwa naye Tuesday next week. Kocha huyu kazi yake ya mwisho alikuwa ni kocha wa timu ya taifa la Lesotho, lakini amefundisha timu ya under 20 ya South Africa, amepeleka kwenye World Cup, lakini vile vile alikuwepo kwenye Olympic na timu ya under 23, anaitwa Sabo Senong. Kwa hiyo atamjoin coach mkuu na watakuwa naye kwenye timu, lakini pamoja naye tutakuwa na fitness coach, tutaambatana na fitness coach, lakini vile vile na kocha wa magolikipa. Kwa hiyo timu ya watu wanne wana join kwenye timu yetu kuanzia early next week, na kama mnavyofahamu timu inajiandaa na mechi ya raundi ya pili dhidi ya Future ya Egypt tarehe 17, mechi itakayochezwa Dar es Salaam, lakini baadaye tutakuwa na mechi baadaye tutaenda Egypt. Kwa hiyo we have around 15 days za maandalizi ya kuhakikisha kwamba timu inaandaliwa vizuri kabla ya kupambana na Future. Kama tulivyosema, tunahitaji kwenda kwenye hatua ya makundi, na ili tuweze kwenda kwenye hatua ya makundi lazima tuhakikishe tumemshinda Future, na ndio mechi iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ya kochi ni kuhakikisha anakiandaa kikosi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hizo mbili za Future, na baadaye kuhakikisha kwamba anatuimarisha kama club kwenye ligi. Kwa hiyo taarifa kubwa ambayo tutaka kuambia ni kwamba tumekwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye benchi letu la ufundi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha timu yetu na ili tupate matokeo ambayo tunahitaji. Na mwisho kabisa niseme tunaendelea kuwashukuru sana sponsors wetu ambao wanatupa nguvu na kutuwezesha kufanya haya yote makubwa.
Bila hawa sponsors hatungeweza kufanya haya yote makubwa, na ma sponsors wetu wanategemea kutuona tunafanya vizuri. This is their pride. Tunashukuru sana SportPesa, tunashukuru sana Airtel, tunashukuru sana GSM kupitia product yao ya hair. Tunashukuru sana Precision Air kama ambavyo mnafahamu. Jana tulikuwa Singida lakini tumeweza kuweza kuwahi hapa kwa sababu ya support ya Precision Air. Tunashukuru sana Azam kupitia product yao ya Uhai. Tunashukuru Nasco Fuel ambao wamekuwa kutujazia mafuta wakati wote, Vunja Bei, Sanora, NBC Bank na Fountain Gate Schools. Nawashukuruni sana. Labda tumpe nafasi coach aongee, alafu ndo muulize maswali au nataka maswali kwanza? How do we go about? Coach aongee. Coach, labda hatujamtambulisha huyu aliyoko pembeni. Aliyoko pembeni ni Simmons ambaye ni business manager wa coach, ambaye ndo amekuwa akifacilitate availability ya coach Ernest. Coach, please.
Yeah, come closer.
Hapa aje katikati.
Niwasogee mtamsikia.
Kwa aje.
Then you are not on the right place. I think take it as a zero point. Let's start with it. Nobody's asking what happened in the last year, what happened, whatever. We have to perform with the status we have today, with the resources we have today, with the club's landscape where we are in today, with the number of sponsors probably coming on board, with the number of new players coming in. And this is something when you're in this professional business where I'm in nearly 30 years on the professional level in different continents, yeah, then you know it. But we have to find a way that each and everybody is pulling into the same direction. I think that's very crucial, and that's definitely something where we have to start with it, to create a little bit more energy, to create a little bit more or less tension. What I've seen in the game yesterday, I think expectations are there, and players are not free, are not really in a way how they probably will be able to do so. Let's wait and see what we can do, but it's not about being afraid. We have to look forward in a way that we want to achieve something. And there are targets, there are expectations, and that is what we have to accept.
Swali la pili. Right.
Asante. Thank coach. My name is Furaha. I'm asking you, we hear about your experience about African football, but we want to know from you, what did you know about Tanzania League? Because if Singida is only Singida, there is another team. What did you know exactly about Tanzania Premier League?
As I told you already, not too much. This is definitely something on one side you can say, okay, but we have only 14 days time. That's one vision you can put in place. The second one is, and I think it's much, much more interesting for each and everybody, because now each and everybody in the squad of 32 players, in the squad of how a player X or Y or whatever you want to call them, there is a new chance, there is an approach, there is a show me, there is an approach in this moment. I have ideas in terms of the way to play. Is it a bit more attacking? Is it a bit more high pressing? Is it a bit more reserved? Is it a bit more transition games? We have to find out. But I actually be very open to each and everybody's skill set of the players. And I think that's more important, to be first of all busy with your own view, with the players you have, with the players are available, and what are they capable of being able to deliver. That's the most important stuff. And I think that's the different view.